Kwa hiyo kwa mwanamume, kwa hata baba mwenyewe jinsi alivyokuwa ananiangalia kwa jicho lingine, nikahisi kabisa huyu ananitamani na shida kuniambia, ila mimi vizuri, yani niko vizuri, yani niko vizuri nisho hata nikitembea hivi nina shape, yani nipo vizuri kwa mwanamume, mwanamume hawezi kunikatalia kwa lolote.
Una mauno.
Eh, najiamini, mimi najiamini haswa. Mimi niko vizuri. Kwanza bibi Mdashi kaondoka. Alivyoondoka maana anaondoka asubuhi kurudi usiku. Ani siku akakaa kule akavaa kipenzi chake mwenyewe akakaa kwenye kiti. Mimi na mimi nikaenda nikakaa pale kwenye kiti. Tukawa tunaangalia wote TV. Umeona? Naona ipo kimya kimya, kama baba vipi mbona upo kimya sana? Akanambia amna, kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Nikamwambia vitu gani, hebu tushare basi kimawazo na mimi huenda nitakusaidia. Ah, unajua mama yako hivi na hivi. Sasa inabidi sasa mimi namtuliza kwa kutumia mkono wangu, namshika kwenye paja nampapasa. Usijali, kawaida, vumilia, si unajua mitego fulani hivi akawa namtega. Lakini sasa niliona kama katulia, lakini baadaye niona hi vipi? Nikamwambia ah, hamna, mimi nilikushika kwa niaba sio mbaya, nilikuwa tuna Akashtuka.
Kama anashtuka hivi.
Nikamwambia mimi sijakushika kwa mabaya, nimekushika tu kwa ajili ya kukubembeza, lakini samahani kwa hilo. Siku ya kwanza sikumtamkia, ili nilimpa mtego nimwangalie, lakini alitulia dakika ya mwanzo.
Anaangalia
Kukatalia kwanza unamuingiza kwanza kwenye mitego hii midogo midogo, je, atanasa? Kwa siku ya kwanza sikuweza kumwambia, bali nilimshika tu paja kwa sababu alivaa kipensi kifupi, kwa sababu afu paja lake lenyewe linalipa lina vile vinyoleo vinyoleo fulani hivi.
kama vya mbwa mbwa anasema kama la Kiarabu.
We acha, we acha tu. Yani we acha tu. Yani kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Ila siku ya kwanza alivyotoa mkono, baada mwanzo alivyotulia, baadaye alivyotoa mkono nikasema huyu ataingia tu kwenye 18. Nikamwambia basi samahani, nikaingia zangu ndani.
Unakea samani.
Samahani baba, nikaingia zangu ndani. Bidi nikachomoka tena ndani na kikanga changu mwisho mtu, nikasema ni leo ndo leo, afe kipa afe beki. Mimi naye nina roho jamani, kufanya kazi za ndani sio kama ndo jamani nakula ugali na shiba, afu ugali wenyewe maana pale ndani kwa na shiba hapana.
Hamna.
Nikasema ngoja nitoke. Kweli mimi nikatoka na kikanga changu line. Nikamwambia tulia, sikuja kwa mabaya. Nimekuja kukusalimia. Umeona? Tukakaa, basi kaa hapa. Nikakaa nikajifanya kama nasogea taratibu kwake.
Sogelea sasa ile.
Namsogelea taratibu kwake. Nikaona katulia. Afu ana kajicho fulani kawizi kwa kuniangalia hivi kile.
Kama naiba hivi.
Ni kama ananiibia, na mimi nikaligundua lile jicho, nikasema hapa hapa lazima nimalize. Nabidi nikamsogea, nikaanza kumwambia kwani vipi tena, mbona jana nimesikia kelele na mama, imekuwaje? Ah, mama kwa nazingua, mimi sina la, yani mpaka mwenyewe sasa nikakuta kama amesema yani ningepata mtoto mtu akoni, nikamwambia tulia. Yani ataka panic, nikamwambia tulia, taratibu tuongee. Basi nikawa ametulia, nikaanza
Kwa mlifanyia hapo hapo kwenye. Yes, mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yako hii hapa. Leo tuko na mwanadada ambaye tunapiga naye story tufahamu vitu viwili vitatu ambavyo vitokea. Make sure basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili ndio kujipatia update kibao ambazo nakusogezea kila siku. Dada, mambo vipi?
Poa.
Habari za muda huu hapa?
Nzuri.
Kwa mtazamaji wangu anatamani labda wengine angetamani kufahamu jina lako, maybe labda unaweza kuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Hadija.
Unaitwa Hadija. Twende moja kwa moja, unataka kunipitisha pitisha hapo.
Takavyoanza wewe ndio hivyo hivyo.
Sawa, ulisema kwamba ulitoka kimkoani ukaja Dar es Salaam, mambo yakaanza kubadilika. Yalianza kwa muda gani?
Kwanza nilitoka Morogoro kwa dhumuni la kuja kufanya kazi za ndani, na sikuja tu mwenyewe. Mimi shote nilikutana na baba, alikuwa anatafuta mfanyakazi wa ndani.
Tusende kwanza huko. Ulivyotoka kule Morogoro, aliyeconnectia kwamba wewe uje huku ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ambaye yupo huku Dar es Salaam. Sawa. Sasa umesema ulivyofika huku Dar es Salaam uliitiwa kwa kazi za ndani.
Nimeitiwa kwa kazi za ndani Mbezi huko.
Ulifanikiwa kufanya kwa kipindi gani?
Nilikaa kama mwaka na nusu sikosei.
Mwaka na nusu. Nataka utupitishe katika hiko kipindi cha mwaka na nusu ambacho ulifanya kazi hapo Mbezi. Kuna vitu ambavyo kwa ananiambia behind the camera hapa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kabla sijafika huko kwanza, nataka nifahamu mara ya kwanza ulivyofika hapa Dar es Salaam, maisha yalikuwaje baina yako, namaanisha wewe sasa Wewe ambaye uko unafanya kazi pamoja na bosi wa kike, achana bosi wa kiume kwanza.
Kwa mwanzo kabisa nilikuwa naona ni vigumu sana, kwa sababu unajua mabosi wa kike hawa huwa wanawanyanyasa sana wafanyakazi. Unaona? Lakini kwa huyu nilishukuru Mungu, ndio alikuwa na roho yake, lakini sio ile moja kwa moja kuniumiza. Kazi nafanya kama kazi zingine, lakini zingine zilikuwa kazi ni ngumu sana ambazo ziliweza nikajisikia hata vibaya.
Unaweza ukashare na sisi labda ni kazi gani ambazo zilikuwa unaona kabisa hizi kwamba bosi wa kike kama anakukosea?
Yaani wakati mwingine yani ananikusanyia nguo, sikatai nguo kama zake na za baba nafua, sikatai, lakini kikubwa zaidi ananikusanyia hadi nguo zake za ndani na za baba za ndani. Sasa hiyo inakuwa kidogo mimi ina
Nguo za mume wake za ndani.
Nguo za mume wake za ndani na zake mwenyewe za ndani.
Yaani anakupa wewe umfurie.
Ananipa mimi nimfulie. Hilo mimi kwangu kwa kweli nimeona kitu cha ajabu kutoka sijawahi yani nimfulie mtu nguo za ndani jamani. Kwa kweli ile kwangu ilikaa vibaya sana.
Yaani kabisa anatoa nguo chafu zake za ndani na za mume wake anakupa wewe ufue.
Ndio. Alikuwa anafanya hivyo. Kwa kweli mimi mmoja nilikuwa najisikia vibaya, ndo nipo kazini natafuta riziki nitafanyaje?
Hiyo hali ujaribu labda kushare na mume wake, labda umwambie kwamba kuna hiki na hiki.
Kwa siku za mwanzo nilishindwa kuongea vitu kama hivyo, lakini siku zilivyozidi kwenda mbele nilisubutu.
Ulimwambia?
Niliongea naye.
Tukiachana na hivyo, alikujibu? Yani kuna mabadiliko yote yalitokea
Mabadiliko kutokea baada ya kumwambia?
au ndo alianza kuonyesha dalili za kukutaka?
Hapo ilikuwa bado hajanionyesha dalili za kutaka. Umeona? Nilimuelekeza tu akaniambia, hivi kwa nini anafanya hivi mke wangu? Mambo ya nguo za ndani ya mimi na wewe ni siri yetu. Huwezi kujua nguo zimefanyaje, ni nguo za ndani ni za ndani tu. Kwa hiyo kakosea sana kukupa mwanangu hivyo.
Ehe, ukasema kwamba kana kupa nguo za ndani. Nini ambacho kingine ulikuwa unaona kwamba hiki kitu ambacho huyu bosi wa kike kama anazingua au anakosea?
Kingine yani unajua yeye mwenyewe yani hana hata muda ule kusema hata yani mumeo karudi, yani kila kitu ni mimi, maji kumtengea mimi. Mletee hiki baba, yani ni kaka yeye na sim na yeye.
Yupo busy ana chat.
Yupo busy ana chat mpaka wakati mwingine hadi yule baba mwenye nyumba, baba mna ndo hivyo ndo mwenye nyumba pia. Anamsema mke wangu kila kitu house girl hivi mnaishije wanawake wa mjini nyie? Akasema si ndo kazi yake. Majibu yake ni hayo kutoka kwa mume wake.
Kingine ambacho labda unaona kwamba alikuwa anazingua, labda kingine kiachana na hizo kazi nini?
Kingine kwanza mimi nilikuwa namuona anakuwa mkali kwanza. Anakuwa mkali kwa mumewe.
Haya ni mama anakuwa mkali, anamgombeza.
Anakuwa mkali kwa mumewe, hata mume yani sababu sio sababu anakuta anamgombeza. Mimi ile hali na huwa najisikia vibaya.
Sawa. Sasa vyote vikawa vinaendelea hivyo. Baba namaanisha ambaye ndo mwenye nyumba akawa nao na bosi wa kiume. Akawa anakuambia kwamba anamwambia mke wake vitu kama hivyo. Mlianzaje anzaje kuingia kwenye mahusiano wewe na yule bosi wako wa kiume?
Sasa baada ya kuona mambo yanakuwa mengi, mwanaume anakaripiwa, mwanaume ni nguo za kama nguo za ndani nafua mimi, ina maana kuna vitu fulani ambavyo
Maana yake sasa wewe ndo unakuwa ndo mke wake.
Ndo maana yake nguo za ndani nafua mimi, ina maana kuna vitu ambavyo naviona katika ile, unajua nguo ndani ya nguo ndani tu. Umeona? Sasa nikasema kama nimefikia hatua ya kuona hizi nguo, nini kichobakia? Si bora nione tu.
Kwanza wewe unahisi kazi za house girl ni zipi? Yaani akiwa kwenye nyumba, kwa mfano mimi nimechukua house girl au wewe umechukua house girl. Imefanikiwa. Yaani kazi zake za ndani anataka kufanya kazi gani na gani?
Yaani labda mimi nasema kuosha vyombo, usafi, hiyo yote inajulikana, kuosha vyombo, usafi, kama kuna mtoto ni mke, lakini wao hawajabahatika kupata mtoto.
Sasa tuendelee. Kwa hiyo baba baada ya kuona kwamba mambo yanakuwa sio vizuri, yani akakufuata akakuface moja kwa moja kwamba nimetokea kukupenda. Yaani ilikuwaje kuwaje hapo, tupitishe.
Mimi baada ya kuona ule baba anateseka sana na ule mama. Anateseka mno. Mara mkaripie, yani vitu havieleweki, kila kitu anani mimi, kila kitu nikaona mimi hapa hapana. Huyu mama sana anachezea hii chance. Mimi chance naitafuta. Mimi unafikiri nitafanya kazi za ndani kwa watu mpaka lini? Mimi nachoka.
Kumbe wewe mwenyewe ndo ulianza kumtamani.
Kutokana na mateso unayopitia na wakati mwingine na mawazo kibao, hata ukimuita hivi baba baba anakuwa haelewi kama anaitwa. Mimi ile hali kwa kweli mimi nimemuonea huruma sana. Nilikuwa navizia tu huyu baba mimi nitakaa naye lini ili niweze kuongea naye. Kwa sababu mke wake pia anafanya kazi.
Kwa hiyo ulimface moja kwa moja na kumwambia kwamba mimi nimetokea kukuelewa.
Japo wanasema kwa tamaduni za Kitanzania mwanamke kumwambia mwanaume eti mimi nakupenda au mimi nakuhitaji ilikuwa ngumu, lakini kwa yule baba nilisubutu kutokana nini na mateso anayopitia, labda anaweza kupata faraja kutoka kwangu.
Ulijiamini kiasi gani kwenda kufunga safari mpaka kumwambia kwamba kuna 1 2 3?
Mimi nilijiamini kwa sababu kwanza mke wake ni wa kawaida sana, hana cha kunizidi chochote. Mke wake ni wa kawaida, ndio hivyo watu wanaishi tu kimazoea. Umeona? Hana maajabu yoyote. Sasa mimi yule baba mimi hawezi, unajua hamna mkate mgumu mbele ya chai. Kwanza mimi niko vizuri. Yaani niko vizuri, yaani niko vizuri nisho hata nikitembea hivi nina shape. Yaani nipo vizuri kwa mwanamume, mwanaume hawezi kunikatalia kwa lolote.
Una mauno.
Najiamini, mimi najiamini haswa, mimi niko vizuri. Kwa hiyo kwa mwanamume, kwa hata baba mwenyewe jinsi alivyokuwa ananiangalia kwa jicho lingine, nikahisi kabisa huyu ananitamani na shida kuniambia. Ila mimi
ongeza. Umesema ulimface ukamwambia, ulimwambia ile jibu lake la kwanza ilikuwaje? Yaani alikubali moja kwa moja au alisemaje? Au alihisi mtego? Yaani ilikuwaje kuwaje hapo katikati? Natamani kufahamu ile swala limekaje kaje, yani ilikuwaje? Alisema tu nimekubali twende tukamalizane au mlikaje kaje?
Hapana. Siku hiyo ambayo nilimwambia kwanza, maana nikamvizia kwanza bibi Mdashi kaondoka. Alivyoondoka maana anaondoka asubuhi kurudi usiku. Ani siku akakaa kule akavaa kipenzi chake mwenyewe akakaa kwenye kiti. Mimi na mimi nikaenda nikakaa pale kwenye kiti. Tukawa tunaangalia wote TV. Umeona? Naona ipo kimya kimya, kama baba vipi mbona upo kimya sana? Akaniambia amna, kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Nikamwambia vitu gani, hebu tushare basi kimawazo na mimi huenda nitakusaidia. Ah, unajua mama yako hivi na hivi. Sasa inabidi sasa mimi namtuliza kwa kutumia mkono wangu, namshika kwenye paja nampapasa. Usijali, kawaida, vumilia, si unajua mitego fulani hivi akawa namtega. Lakini sasa niliona kama katulia, lakini baadaye niona, hi, vipi? Nikamwambia hamna, mimi nilikushika kwa niaba sio mbaya, nilikuwa
kama anashtuka hivi.
Akashtuka. Nikamwambia mimi sijakushika kwa mabaya, nimekushika tu kwa ajili ya kukubembeza, lakini samahani kwa hilo. Siku ya kwanza sikumtamkia, ili nilimpa mtego nimwangalie, lakini alitulia dakika ya mwanzo.
Anaangalia akili yake anachanganya.
Unajua usendo vyo unakukataliwa na kuchungu.
Unajua kubaya sana kwa sababu pale akikataa moja kwa moja lazima amwage mchele kwa mke wake.
We, kukataliwa kwanza unamuingiza kwanza kwenye mitego hii midogo midogo, je, atanasa? Kwa siku ya kwanza sikuweza kumwambia, bali nilimshika tu paja kwa sababu alivaa kipensi kifupi, kwa sababu afu paja lake lenyewe linalipa lina vile vinyoleo vinyoleo fulani hivi.
Kama vya mbwa mbwa Kama la Kiarabu.
We acha tu. Yani we acha tu. Yani kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Ila siku ya kwanza alivyotoa mkono, baada mwanzo alivyotulia, baadaye alivyotoa mkono nikasema huyu ataingia tu kwenye 18. Nikamwambia basi samahani, nikaingia zangu ndani.
Unakea samahani.
Samahani baba, nikaingia zangu ndani.
Ikawaje sasa? Hiyo ndo siku ya kwanza usema kwamba ehe, yani nataka kufahamu kwamba mpaka hiyo stage iliyofika kwamba akasema sawa nimekubali, yani nimekubaliana na wewe. Ilikuwaje kuwaje?
Siku ile mke wake alivyorudi, yani kama unajua mke wake naye kama ana ukichaa, yani alivyorudi anaanza kumkaripia mume wake, sijui na nini, yani vitu ambavyo hata havieleweki. Ana visababu havieleweki. Kesho yake inabidi akaondoka tena kazini, yule baba akabaki. Umeona? Kwa sababu ana mapumziko ya siku 3 nyumbani tofauti na mkewe, umeona. Siku ya pili mimi inabidi nikachomoka tena ndani na kikanga changu mwisho mtu, nikasema ni leo ndo leo, afe kipa afe beki.
Tunamalizana.
Mimi naye nina roho jamani, kufanya kazi ndani sio kama ndo jamani nakula ugali na shiba afu ugali wenyewe maana pale ndani
Hamna unapoenda huo ugali afu nyumbani tu yupo.
Siwezi kuvumilia, yani nakula na shiba hapana. Nikasema ngoja nitoke. Kweli mimi nikatoka na kikanga changu line. Nikamwambia tulia, sikuja kwa mabaya. Nimekuja kukusalimia. Umeona? Tukakaa, basi kaa hapa. Nikakaa nikajifanya kama nasogea taratibu kwake.
Sogelea sasa ile.
Sogelea taratibu kwake. Nikaona katulia. Afu ana kajicho fulani kawizi kwa kuniangalia hivi kile.
Kama anaiba hivi.
Kama ananiibia, na mimi nikaligundua lile jicho nikasema hapa hapa lazima nimalize. Inabidi nikamsogea nikaanza kumwambia kwani vipi tena, mbona jana nimesikia kelele na mama, imekuwaje? Ah, mama kwa nazingua mimi sina la, yani mpaka mwenyewe sasa nikakuta kama amesema yani ningepata mtoto mtu kuni, nikamwambia tulia. Yani ataka panic, nikamwambia tulia, taratibu tuongee. Basi nikawa ametulia, nikaanza
Kwa mlifanyia hapo hapo kwenye kochi?
Hapana. Siku hatukuweza kufanyia hapo. Baada ya kuendelea.